Kurudishia Mungu shukrani. Of course, tunakuja baada ya kucheza mechi letu na KMC. Of course tukakuwa na recovery training jana na wachezaji tujaribu kujadili evaluation jinsi ambavyo tumeanza hii second leg. Of course, second leg tumecheza mechi tatu, tumecheza pale na Ken Gold, kisha tukacheza na Kagera, kisha tukacheza na KMC. Ukiangalia haya mechi tatu tumeshinda moja, tukaenda sare lingine, alafu la mwisho ambayo tulicheza na KMC tukapoteza. Of course, mimi kama coach niko concerned in terms of kuget zile maximum points. However, nikiangalia katika jadwali jinsi ambavyo table ina move na jinsi ambavyo results zinatoka nchi nzima, inamaanisha kuwa hii ndio behavior ya ligi, kwa sababu wakati wote kila mtu anaweza pata pointi na kila mtu anaweza poteza pointi. So hii ndio jambo ambalo nimeliweka katika mawazo yangu, lakini wakati huu sisi kama Singida Black Stars tuko na mechi 12 za kufika yale malengo yetu. So mimi na wachezaji tumekuwa na kikao kizuri, tumezungumza vizuri kufuatilia mechi 12. Nafikiria mtaanza kuona timu tofauti zaidi, kwa sababu mechi mbili ambazo zimepita, ambayo tumecheza na Kagera na ambayo tumecheza na KMC, na kuhakikishia utaona timu tofauti sana kwenda mbele. Yeah, of course, kitu muhimu kuwa ni msisimko wa NBC, kwa sababu ukiangalia ligi ambavyo inachezeka, ukiangalia kwa wakati huu hata ambao wanaongoza ligi unaona difference ya margin ni 1 point. So inamaanisha ligi tunalisema kwa lugha ya Kimombo liko seesaw. Kitu muhimu kuwa ni sisi wenyewe kama team, of course, hatujafurahisha mashabiki wetu kwa sababu mpira ni burudani, na mimi mwenyewe kama kocha philosophy yangu of course I'm a winner, na hii ndio ile attributes nataka kuleta timu yangu kwa mechi ya kesho. Timu ambayo iko confidence, timu ambayo inajua nini ambalo inafanya kuja kufanya katika kiwanja. So mimi kama kocha wakati huu nimesoma mambo mengi sana kwa haya mechi mawili yamepita, ya Kagera na mechi tumecheza na KMC. Of course ukiangalia mechi zote mbili tumekuwa na utofauti jinsi ambavyo tunaanza mechi na jinsi ambavyo tunamalizia mechi. Of course timu zangu typically ni timu zina ushindani, na hii ndio step ya kwanza ambalo naleta confidence that ni sawa kwa mechi ambazo zimepita, ili hali sasa hivi utaona face tofauti sana ya Singida Black Stars kufikia malengo yetu. Of course kitu muhimu nilizungumzia hapo awali, mimi kama kocha natafuta balance katika timu yangu. So wakati huu wachezaji wamenielewa, wana understand jinsi ambavyo na mtazamo wa mechi approach zangu katika mechi. Of course lazima tungekuwa na shake up kidogo katika hizi mechi mbili, kwa sababu muundo ambao nakuja nayo, jinsi ambavyo ningependa approach yangu ya game ikue na tactical behavior katika mechi lazima ingesumbua kidogo, lakini kulingana na planning, ukiangalia juzi tulicheza na KMC, I think tulikuwa na big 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 chances, si half chances, tulikuwa na big chances. So me sometimes as a coach sina uoga kabisa, kwa sababu nina matumaini kuwa timu langu ukiangalia quality, na number 2 ukiangalia depth katika squad, number 3 ya pili ni tunaanzia wapi. Of course tunaanzia kwa sababu tumejifunza jinsi wachezaji wamenielewa, jinsi ambavyo natazamia game. Kitu muhimu ni sasa si wenyewe tuweke mawazo yetu pamoja, tuweze kufurahisha mashabiki wetu. Tushafanya hii kazi before, kama kocha, na azimio ya Singida ni kupata ile CAF ticket. Nishawaiweka timu katika CAF Confederation Cup, so hakuna uoga ambao tuko nao. Kitu muhimu ni kuwa sasa hivi approach ambao tunaenda nazo kwa hizi mechi zimebaki 12, kwa sababu ligi inaonyesha ushindani mzuri, na mimi pia napenda challenge ambayo inaweza katupea ile ushindani. So kwa sasa hivi kujibu ni simple. Tumejifunza mambo mengi kwa haya mechi mbili ambazo zimepita, na mechi letu na JKT ambayo tunacheza kesho, tunajua uwezo wa JKT. Tumeona mechi lao la mwisho wamecheza na Yanga. Of course kila mechi ni tofauti, hilo ndio naweza kueleza. Kila mechi ni tofauti kwa sababu kwa nini? Kipindi cha kwanza kila mtu ajifahamu mahali yuko, lakini sasa hivi ukiangalia katika ligi utajua kuna teams ambazo zinakimbiza ubingwa ama the first cluster, position 1 to 4. Ukikuja katika cluster ya pili 5 to 9 wenye wanajaribu kupanda katika kucompete kuingia katika top 4. Ukiangalia 9 to 12, alafu ukiangalia 12 to 16. So kila mtu anaelewa mahali yuko. Sasa jitihada ya kila team inakuwa triple, na hii ndio kitu ambalo tumejifunza zaidi Na vile vile mimi kama coach niko confident tomorrow utanipa mkono.
Shukrani sana mwalimu.
Asante.